Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa Rais William Ruto amefanya makosa makubwa sana ya kuweza kukosana na yule ambaye ni Rigathi Gachagua. Mbona nasema hivi? Mtazamaji, andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina, nikuambie kwa nini Ruto amefanya makosa makubwa ya kutaka Rigathi Gachagua aweze kung'atuliwa mara moja ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, jambo la kwanza ni kwamba endapo Rigathi Gachagua ataondoka ndani ya chama cha UDA ama vilevile kuweza kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hii inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua atafanya kazi kama kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya, na sasa Rais William Ruto atakosa kura eneo la Mlima Kenya. Taarifa zikianza kuenea kwamba huenda Rigathi Gachagua akaungana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na akaweza kumpiga vita yule ambaye ni Rais William Ruto, na sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Uhuru Kenyatta akatangaza kumuunga mkono Rigathi Gachagua ili kuhakikisha kwamba mwaka wa 2027 Rigathi Gachagua anawania kiti cha urais na kumuondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba ukijaribu kulinganisha yule ambaye ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wanasema kwamba Rigathi Gachagua anaonekana kupata uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya ikilinganishwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Na sasa wengi wanasema kwamba endapo tu Riggy G ataweza kuondoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa wabunge wanapanga kuwasilisha hoja ya kuweza kumng'atua Rigathi Gachagua uongozini, huenda Rigathi Gachagua akaweza kuungana na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta ama yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi kadhaa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya na kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba endapo Rigathi Gachagua atakuwa anatangaza kuwania kiti cha urais anaweza muondoa Rais William Ruto mamlakani, ama unafikiria kwamba itakuwa ngumu sana kwa Rigathi Gachagua kuweza kumuondoa Ruto? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.